Assalamu alaikum ndugu waandishi wa habari. Mimi naitwa Hemed Abdurrahman, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Inter Zanzibar. Pembeni yangu nipo na manager wa club, Manager Ali, lakini pia huku nipo na Captain Said. Lengo kuu la kukutana hapa kwa pamoja na kuongea na waandishi wa habari ni kuelezea hali ya timu ilivyo kwa sasa hivi, lakini pia kuelekea michezo yetu ambayo tunakutana nayo hapo mbele kama mchezo wa FA ambao tutacheza Ijumaa na Mlandege, lakini pia hali ya wachezaji ilivyo kwa sasa baada ya mapumziko na kuelekea katika kumalizika kwa ligi. Kama mnavyojua tumebakiza michezo mitano, michezo ambayo itatupa hatma ya wapi tunaelekea. Awali ya yote hakuna budi kumshukuru Mungu kwa sababu ndo ametufanya leo hii kuweza kukutana hapa na kuweza kuongea haya ambayo tumekuja kuwapa mashabiki wetu wote na wote ambao wanaifuatilia klabu yetu ya Inter Zanzibar. Klabu yetu imesharudi katika mazoezi baada ya mapumziko ya kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hatimaye timu imesharudi mazoezi na mpaka hivi sasa hakuna mchezaji ambaye ana majeruhi makubwa, wengi tu ni injury ndogo ndogo ambao zinawasumbua, lakini pia tuna imani watakuwa sawa ndani ya wiki hii moja kuelekea katika mchezo wetu wa FA. Lengo kuu la timu yetu, kwa wale ambao hawajui, labda ningeanzia hapo. Timu yetu ina lengo la kubadilisha mpira wa Zanzibar. Kama mnavyojua, baadhi ya wachezaji wengi ambao wanacheza hapa visiwani Zanzibar wamekuwa na shauku kubwa ya kutaka kucheza timu za vikosi, wakiamini kuwa ndo sehemu pekee ambapo labda kuna funds, kuna payment nzuri ukilinganisha na hizi timu ambazo zipo uraiani. Kuja kwa Inter Zanzibar tumekuja kuondosha hiyo kasumba ya kusema kuwa ili uwe mchezaji ambaye utacheza ndani ya ligi ya Zanzibar ni lazima ucheze katika timu za vikosi. So tukaanzisha timu ya Inter Zanzibar. Baada ya kuanzishwa na tukafanikiwa kucheza mechi kadhaa na timu imeonekana, watu wameona nini timu yetu kubwa ya timu yetu mpaka hapo ambapo tumefikia. Tumeshacheza raundi ya kwanza ya ligi daraja la kwanza hapa visiwani Zanzibar, lakini pia tumeshacheza raundi ya pili mechi 4 ambazo tumezicheza na zote tulifanikiwa kupata ushindi. Hivyo sasa hivi tumebakisha mechi 5 ambazo muda wote kuanzia sasa tutaenda kuzicheza.